Jinsi nilivyoona mimi tukio la kufariki kwa huyo mtoto, nilikuwa pale kazini kwangu kibandani, akaja mtoto wangu Hasani akiwa na umri wa miaka 7, akanijia, akaniambia mama, doi kaanguka kwenye waya. Nimejaribu kumshika mkono kumvuta, mkono wangu ukawa unatetemeka. Ndipo nilipoondoka mbio na kuja hapa nyumbani. Nikamkuta mtoto kweli ameanguka, kaulalia ule waya umepita sehemu za mapajani. Nikachukua mti mkavu nikausukuma ule waya, nikamchukua mtoto nikamuingiza ndani, nikamvua zile nguo na kumfunga kitenge ili nifanye taratibu za kwenda hospitali. Nikawa nimemwita kaka mmoja akanipigia simu wa bodaboda tumpeleke hospitali, akawa amenisaidia kweli kidogo, na babake akawa amefika. Nikamwambia twendeni hospitali, ndio tukaondoka tunaelekea hospitali. Kufika hospitali mapokezi nikawaeleza mtoto amepata shoti ya umeme. Akaniambia fungua faili shilingi 2000. Nikawa nimetoa hiyo pesa, wakanifungulia faili. Walipofungua faili wakaniambia nenda odini. Nikaenda odini. Kama dakika 5 dokta akawa amekuja. Alipofika akampima akaniambia huyu mtoto ameshafariki, mrudishe tu nyumbani. Tukaondoka tunarudi nyumbani, ndo tukawakuta wa TANESCO na wenyewe wamefika.
Yaani tunataka tufahamu huyu mtoto aliyefariki anaitwa Kulwa au ni Doto? Maana tumeambiwa anaitwa Kulwa.
Anaitwa Kulwa. Aliyefariki ni Kulwa, Doto yupo.
Wewe ni nani yake?
Mimi ni mpangaji mwenzangu. Nilimsaidia tu, mamake alikuwa hayupo. Aliondoka asubuhi akiwa ameenda shamba. Na baba yake alikuwa ameenda kwenye mizunguko ya hapa na pale. Na mimi mwenyewe pia nilikuwa kwenye mizunguko yangu, lakini ni maeneo ya karibu na nyumbani.
Mimi ni Idi Ramadhani, ni baba wa mtoto.
Alafu ndo.
Mtoto anaitwa Kulwa. Nimekuja kupigiwa simu kwamba kuna tatizo huku. Ndio kuja kufika kwenye tukio hapa, nakuta ndio wanambeba mtoto, ndio tukaungana kumpeleka hospitalini pale Mloviani kwenda kumpimisha. Tunafika pale wanampima, wanasema huyu mtoto ameshafariki. Hapa mimi nilipofika tu niliambiwa kwamba nani nyaya umeme imekatika. Yule mtoto alilalia nyaya, walikuwepo na wenzake hapa wadogo wadogo, yule mwingine yule mdogo alivyoenda kumshika yule mwingine ambao alipata ajali, akaona naye anatikiswa na hiyo nyaya, ndio akakimbia kwenda kumuita mamake kule barabarani mgawani.
Ni mjumbe wa mwenyekiti wa serikali za mtaa. Nilikuwa nyumbani kwangu, ilikuwa ni saa 9. Nikaona vijana watatu wamekuja hodi karibu, wakasema kuna mtoto amekufa kwa umeme hapo, unahitajika. Nikaondoka nikaja, nikauliza vipi, yuko wapi? Wakasema mtoto tumeshamchukua, tumempeleka hospitali na tumesharudisha nyumbani.
Niombe wote tu wavumilivu. Kesho asubuhi baada ya madaktari kukamilisha taratibu zao, mtoto atakabidhiwa kwa ajili ya taratibu za maziko. Vinginevyo tuombe tu wavumilivu tu, tushikamane katika kipindi hiki cha majonzi. Ni ajali ambayo imetokea kama ajali nyingine, lakini cha muhimu tumwombee Mwenyezi Mungu ampokee mtoto wetu salama katika ufalme wake. Na kwa niaba ya jeshi la polisi tunashukuruni kwa ushirikiano ambao umeonyesha na mshikamano wa kumkimbilia mwenzenu katika tukio ambalo limemfika. Asanteni sana.
Tukio hili hata sisi imetusikitisha kwa sababu ni ajali kama ilivyokuwa ajali zingine. Hatujapata chanzo kamili kwa sababu ripoti ya kwanza ya uchunguzi ndio inaendelea. Kwa hiyo tunatarajia baada ya uchunguzi tutajua chanzo kilichosababisha mpaka waya ukakatika. Lakini kilichotokea ni kwamba waya ulipokatika kutoka nguzo ya kwanza ikakimbia ikadondoka karibu na mlango wa huyo mtoto. Yeye alipokuja akikimbia hakuelewa kwamba ule waya una hatari. Kwa alichofanya ni kwamba alishika ule waya na waya ikampiga shoti. Walikuwa watoto wawili, na alipokuja mtoto mwenzake kutaka kumkamata, pale pale mtoto akawa ametetemeshwa akarudi nyuma. Wakati huu wa mvua mara nyingi miundombinu yetu inaenda chini, kwa maana kwamba mvua inanyesha na nguzo zetu mara nyingi kwa sababu unabeba uzito zinatitia. Kwa hiyo tunaomba sana wananchi wazingatie elimu ya usalama. Kwa hiyo inapotokea hivi tunatoa rai sana kwa wananchi wote Kwamba tuzingatie elimu ya usalama ambayo TANESCO imekuwa ikitoa kwa njia za redio, lakini pia wanapopita maeneo yetu ya makazi kuelewesha watu ili watu wawe salama.